What's up, guys? Welcome back to Van TV Media. It's your boy Victor Jumba. Tukiwa ndani ya Van TV Media na kwa sasa tuko maeneo fulani hapa mwanangu. Jinsi niweza kuwaambia pale nimesafiri nimekuja ni county 0 ni 47 county 047 pale ya Sakaja. Naona jamaa amefanya fanya kazi kiasi jini mimi sijui kuko vipi. Nimeweza kupatana hapa na msee mmoja hapa, ni Gen Z kama unavyoona ni kijana ni Gen Z. Nataka tujue maandamano ya jana kwake aliyachukua vipi ama kwake yamempatia funzo gani? Sababu ilikuwa inasemekana ni 8 8 mwisho, ilikuwa ndo maandamano ya mwisho, sijui kama
Mwisho kabisa ndo 8 8 hiyo walisema. Ya, ilikuwa ndo ile hatari kabisa, Walisema hivyo.
hatari kabisa. Hebu waeleze wenye wanatutazama pale kwa majina kamili labda.
Kwa majina ni Atianyi Mkangali Donex, King Donex. Yeah, wa Vihiga Music Kingdom.
Yes.
Yeah.
King Donex kwa kwenye ile kundi yenye wanasema Gen Z, hiyo rika, I think you are a Gen Z. You are not a millennial.
Because the millennials na Gen Z tuna bridge, so sisi pale tunapakana, kwa hivyo tunajichukua sawa tu, sisi wote ni age set moja, tunachukuana sawa tu. Yeah, that's why ukiona ma Gen Z wamesaidiana na millennials wengine kufight against a bad governance, lakini pia utapata kuna ma Gen Z wengine wanasaidiana na millennials kustop the cruelty in fighting against the bad governance. Yes.
Kwako labda wewe ni millennials. Ehe, wewe ni millennials labda. Je, hizi vita za Gen Z ama hii fight ya Gen Z ama hii struggle ya Gen Z kuweza kukomboa nchi, kwa sababu wanasema wengi wanasema ni kukomboa nchi. Labda wewe umeichukulia vipi na umeona msimamo uko vipi na kati ya vijana wa Gen Z na serikali labda?
Malengo yalikuwa mazuri na wamesaidia kwa kiwango, lakini mpaka sasa hivi mi naona siwezi taka sana nchi yangu iendelee kufight sana hivyo, kwa sababu unajua kuna manchi mataifa mengi sana yalikuwa mazuri makubwa, yalikuwa yaking'aa sana, lakini mwisho wa siku vita vita kama hivi ndivyo vilivyosababisha. Kuna nchi kama ukiangalia Kongo, mpaka leo hii Kongo haitamaniki mpaka kwa Wakongo wenyewe. Unaona siku zote ni kiguna njia, wanatembea kutafuta angalau amani ya maisha yao. Kwa hivyo unapata ni vita vita tu ndo zinafanya. Unakumbuka Rwanda, Rwanda waliwahi kuwa na shida kubwa sana sababu ya kivita vya aina kama hii tu. Vita vinaweza vikaanza polepole sana, unaona nyinyi mnaona kabisa ni kama mzaha, mnaona tumeweza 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 serikali, lakini mwisho wa siku unajua mkijifanya wapumbavu, mkijifanya wanyamavu, mkawa kama Waganda. Unajua Waganda wamejifanya sana wapumbavu, wamekuwa tulivu sana, na that's why unaona mpaka sasa hivi Uganda inakuwa na amani sana. Uganda ukijaribu kuongea upumbavu kidogo, wengine watu wanakufokea, wanakuambia wewe utauawa, wewe serikali ni mbaya, alafu unakuwa basi nyamaza, ni kimya hivyo.
So for you support nchi ikiwa like Uganda as in kitu ikifanyika pale watu watulie tu nadhani wakanyagie chini wanasema
Kuna njia nzuri za kufight, njia sio unajua ukiangalia kwa sana sana, ukiangalia kwa jicho la tatu utapata mwananchi alikuwa akitesa mwananchi pale town wakati wa hivi vita vya kujaribu kukomboa kama wanavyosema, wanasema wanajaribu kukomboa, lakini ukifuatilia ni mwananchi kumtesa mwananchi. Biashara iko pale ni ya mwananchi. Yule mwananchi anang'ang'ana sana kiuchumi, anang'ang'ana sana, anaweka licha ya ugumu wote ukiangalia hiyo taxi yenye tunaambiwa ni taxi mbaya, licha ugumu wote, umaskini huo na zile struggles zote zenye tunapitia, lakini ameng'ang'ana mpaka labda ameuza kashamba kake akuja aekeze pale biashara, alafu mwisho wa siku unapata sisi sasa ma Gen Z, ma millennials tunaungana kwenda kusumbua mpaka biashara. Sasa kama ni Ruto ndo mbaya, mbona jirani yako na biashara town unaenda kumbomolea umuibie? Kwa hivyo kidogo mi naona ni kama kujitafutisha ubaya, unaenda upigane na jirani yako, mwanze kupigana na jirani, mtakuwa mnagonganisha taifa, hata si Ruto mna fight. Yes, kwa hivyo mi naona heri tuachishe sasa, sababu ukiangalia upinzani mkubwa wa upinzani ameshikana na mwenye yuko serikalini tayari wamesha shirikiana, wameamua kushikana mkono. Unaona tayari kuna maministers wameshateuliwa pale ndani wenye walikuwa kwa upinzani wameshikana na wale wenye ni wa serikali tayari wameamua wafanye kazi kwa pamoja. Inamaanisha hata upinzani inaona hakuna haja ya kupinga chochote saa hizi, serikali iko murwa, iko sawa kabisa. Yes.
So tuweza kumwona kiongozi wa Azimio aliweza kuingia kwa serikali na akaweza kuwapatia wana ODM pale vyeo pale kwenye wizara. Tukamwona kama gavana aliyekuwa gavana wa nini wa Mombasa, Joho aliweza kupata kazi, jamaa wenu, Mbaluya wenyu Oparanya, gavana wa Kakamega, aliweza kupata cheo pale, kaweza kupata na wengine wengi. Je, do you think kuwa Raila ndo aliweza ku neutralize wana Gen Z ndiposa jana hawakuweza kufaulu? Sababu wengi wanasema ile nini shughuli ya jana haikufaulu.
Siwezi sema ime neutralize wana Gen Z kukosa kufaulu, but imeridhisha wana Gen Z wengi, na ndio sababu hawakujitokeza kwa wingi. Kwa hivyo wengi wape kama ni kura ya Gen Z waendelee vita ama waache vita, inamaanisha kuacha vita ishinde, kwa sababu wana Gen Z wengi wameridhika na kitendo cha baba kushikana na Rais Bwana Ruto pamoja na Waziri Mkuu Mr. Mudavadi kurudisha serikali penye imefika pale, na ndio sababu unaona wana Gen Z wengi hawakujitokeza, waliona wameridhika, wako contented. Wengi sana wametulia manyumbani kwao, wanaona wako sawa. Wale wachache wenye fikra za kinafiki, wale wenye wako na zile nyoyo zao tu labda za choyo, wanaona labda sijui nani wangu hajachukuliwa, labda hivi na hivi, ndo labda bado wataendelea kupigana. Lakini kwa sasa hivi mi naona kama kidogo nchi inaanza kupata utulivu, ni kama washaanza kuridhika, wanaona sawa tu, kwa sababu tayari baba amelete yeye na upinzani wake ameamua kupeana mkono serikalini. Serikalini nayo unaona rais amekuwa na kiburi kikubwa sana, lakini baada ya baba kuja kiburi kimeshuka. Kwa hivyo wamekuja wamekutania katikati, tuko vizuri. Inamaanisha inafaa waache sasa vita. Yeah.
Hapo jana tumeweza kumwona Kasmuel aliweza toka mbio zaidi, alitoka mbio ile marathon ile, wengi mtandaoni wameweza kujiuliza, je, huyu jamaa ametoroka nini? Na walikuwa wamemwamini, Walikuwa wamemwamini kwa ule msimamo wake mkali. Jana akashangaza wengi na mbio, labda unaweza react nini kuhusu ile situation ya Kasmuel kutoka mbio, na labda alikuwa anahofia nini?
Kwanza anaitwa Mr. Masuti. Unajua hii ni serikali na serikali ishaungana na upinzani. Ukiona upinzani na serikali zimekubaliana, basi nchi imeafiki kwenda mbele. Kwa hivyo wewe, chochote kile kitakacho kuja mbele kujaribu kupinga msimamo wa upinzani na serikali, basi wewe ni mende tu, utafinywa. Kwa hivyo ilibidi mguu niponye, kwa sababu mwisho wa siku wanasumbua amani ya wananchi ambao washaridhika na chenye wanataka. Kwa hivyo it's either atulie akuwe abducted na apotee kabisa kama wengine wenye walipotea na maserikali zilizokuwepo tangu na tangu, ama akimbie mguu niponye, alafu aache hizo vurugu zake, sababu mwisho wa siku kama ataendelea na huu mchezo atamalizwa tu. Kwa hivyo aache vurugu tu. Yeah, serikali ishakuwa sawa, ishaimarika. Tunaona saizi tunaona ni kama kuna utulivu angalau. Tuko sawa. Umesikia kweli miili sijui zimeokotwa wapi na wapi? Hapana, hizo mambo za miili kuokotwa imeisha. Kwa hivyo Kasmuel aache utukutu, atulie, tushajua yeye ni mtu brilliant, ni mtu na akili zake, ni kwanza ni fighter, unajua yeye na hizo movements zao za Gen Z wamefanya kazi kubwa mpaka kuingia bungeni, unajua ni history hiyo, ni historia moja kubwa sana. Kwa hivyo tunamrecognize, tunamkubali, tunamheshimu, lakini sasa atulize kiburi chake, serikali imwangalie vizuri. Tayari washamuona, washamvisha taji la Tom Mboya, ujue washamuona kama yeye ni Tom Mboya wa pili sasa. Kwa hivyo yeye aombe sana kama nyota yake itang'aa, aingizwe serikalini ama aingizwe ndani ya siasa, aanze kupiga siasa kama wanasiasa wengine, labda na yeye atapata kipato chake, maisha yaende mbele, aache sasa kuvuruga serikali. Yeah.
Yes. So we are talking with King Donnex pale, the king of Vihiga Music Kingdom. Sijui kama aliretire sababu ni muda mrefu sana. Tukirudi sasa kwenye upande huu, upande wetu wa kawaida wa sanaa, sababu sanaa ndo kitu muhimu ambacho tulianza nacho kama wana Van TV Media, though tunaongeza ongeza mengine, but sanaa ndo iliweza, ndio ilikuwa ni kitu muhimu sana chenye kimetuweka mahali tumefika hapa. Kwa mziki wako labda huu muda wenye tumewachana, sababu ni muda mrefu sana, ukiwa na ile kashfa ya wanawake wengi, ukiwa na kashfa ya watoto wengi pale, sijui kama unaweza kuwa uliongeza watoto wamefika hata 50 hivi.
Bado mimi ni superstar wa watoto na wanawake na wanawake.
Kiboko kweli?
Bado mimi ni superstar wa watoto, wanawake, sawa tu, bado nakubali. Ilining'arisha, unajua ilinipatia nyota yake pia, lakini mwisho wa siku kama ni ukweli ni ukweli. Alafu sioni kama ni poa kuwa mnafiki mnafiki hivi, kuficha ficha vitu vingine. Sawa tu, mimi naona sawa tu. Alafu mziki bado tunaendeleza mziki, tunapambana. Ukiingia YouTube channel Vihiga Music Kingdom bado utapata kuna kazi nyingine. Kidogo wale mafans wangu wengi wenye sana sana wa Western, unajua mimi napiga miziki ya Western sana Kiluya. Kwa hivyo nimepata pata support tu, media zinanicheza. Ukisikiza kama hiyo ngoma ya Fumbo ya kutairi vijana, ukiingia kwenye channel utapata hiyo ngoma hapo, ilifanya vizuri, ni moja kati ya ngoma mpya. Alafu kuna ngoma inaitwa Mrs. Vihiga, saizi tunajaribu kuipush. Kwa hivyo bado tunaendelea, tunapambana sana, ndio.
Labda ni nini labda haswa kimekusukuma, kimekupatia ule msukumo tu ya kufanya ngoma za Vihiga Vihiga za western western hivi, na kuna watu wengi, labda kuna mashabiki wengi pia wanaweza kuwa wanatokezea side za huko Central, kunaweza kuwa wengine wanatokezea Eastern pale North Eastern. Nini labda, je, Vihiga music kama ni zile nyimbo za kiwestern western ndo zina mapeni ama ni unaimba tu kama ki passion?
Si passion. Kuna kitu inaitwa, unasikia Mswahili anasema usitupe mbachao kwa msala upitao. Kwa hivyo mfumo ukija usiache cha kwako sababu ya mfumo, eti mfumo unapita, kwa hivyo nidandie kwenye mfumo. Hapana. Mila imekuwepo, tumelelewa katika mila, kwa hivyo kuna kuwa na hizo traditional music, traditional ways of movements, traditional ways of living. Kwa hivyo tunaafiki tu, yani tunaziheshimu hizo njia za zamani zenye tumekuwa tukigrow nazo. Bongo imetokea, bongo ni mtoto wa mziki. Bongo imeanza, hizi bongo music zenye unaona bongo flavor zimekuja baada ya hip hop za kibongo, akina nani wakicheza, akina Professor J walikuwepo before na marap zao, na wengine wengi walikuwa kifoka. Kumekuwa na marumba before, kumekuwa na manini before. So mwisho wa siku unapata hizo rumba hizo, kulikuwa na rumba mpaka za Kiluya na kulikuwa na rumba mpaka za Kiswahili, za Kikongo, za wapi, unaona. So ukiona mimi najaribu kustick kwa ile ya mama ama ile ya kwetu kabisa traditional ya nyumbani, najaribu kumaanisha tunaweza tukaitengeneza hiyo local ikakuwa international bado. Prince Indah ni mmoja kati ya masuperstar kwenye nchi yetu, anasikizwa na Wadawida, anasikizwa na Wakikuyu, anasikizwa na Wajaluo wake kule Kisumu, anasikizwa na Waluya, watu wote tunacheza miziki yake. Mbona sisi, hata sisi Waluya, sisi ni mafans zake, na yeye anaimba lugha ya mamake. Kwa hivyo na mimi mbona nisijaribu kuboresha lugha ya mamangu pia ikasikizwa na wengi? Alafu ukifuatilia sana, kuna wakati utasikia anacheza rumba. Rumba ni mziki ilitokea Kongo sana sana, rumba imekuwa ni ya Kongo. Na nikicheza rumba ya Kimaragoli ya Kiluya, unajua kwanza sisi si Waluya, sisi ni Wamaragoli, sisi ni Wamaragoli, si Waluya. Kwa hivyo mimi sikuwa ukiniita Mluya. Kwa hivyo ukichukua, nikijaribu kuboresha rumba yangu ya Kimaragoli na nikaitengeneza vizuri, mbona Mkongo asisikize hiyo rumba na akaenjoy? Atasikiza na ataenjoy sana, si ndio? Yeah. Kwa hivyo nachomaanisha ni vizuri tuheshimu na vya kwetu na tuviweke kipaumbele, tuache kuwacha mbachao kwa msala upitao. Tusitupe vya kwetu tukafatana na vya kigeni kwa sababu ya ubora wa ugeni. Hapana. Yeah.
Ehe, labda kwa saa hii nimeona kuna kazi umeweza kupiga piga hizi, labda nyimbo ya last jina ni Mrs.
Mrs. Vihiga.
Vihiga, ya Mrs. Vihiga. Je, Mrs. Vihiga ni msukumo upi uliweza kukufanya ukaweza kutoa hiyo ngoma labda?
Nilikuwa najaribu tu ku appreciate mwanamke mwenye ameolekea Maragoli. Unajua Vihiga sana ni nyumbani kwa Maragoli. Kwa hivyo nilikuwa najaribu tu ku appreciate mwanamke wa Maragoli. Kwa hivyo yule hata ukuwe wewe ni Mkamba lakini umeoleka kule Maragolini, hata kama ni Mkikuyu ama Mjaluo ama mimi nilikuwa nasifu mwanamke yeyote yule. Kama wewe ni Maragoli na umeoleka kwa Maragoli, bado na hizo sifa bado zikufikii. Kwa hivyo ilikuwa nikijaribu tu ku appreciate wanawake zetu kule Vihiga. That's why nikasema Mrs. Vihiga. Lakini either way wamama, wanawake wote wale, unajua Maragoli, mbona tumekuja tumeoleka, tumeoa na kwingine, tumenunua mashamba, tumetoka Vihiga tumeenda na wapi na wapi, lakini nyumbani inabakia ni kule. Kwa hivyo nikisema Mrs. Vihiga, nilikuwa najaribu tu ku appreciate mwanamke wa Maragoli kokote kwenye ako, hata kama ni Nairobi, hata kama ni Mombasa, hata kama ni wapi, bora wewe ni mwanamke wa Maragoli, appreciation. Yes.
Yes. Tukimalizia malizia cha tumalizia malizia, tulikuwa tunaongea na King Donnex manze, ukianza kumwangalia pale kwenye mitandao yake pale ni King Donnex pale Vihiga Music Kingdom. Kama unaweza, kuna wengine pale wamejiuliza, najua I think some of you guys, kuna watu wengi ni waombea pia, kuna watu wengine hawawezi sahau. Unajua kuna hii internet ni mbaya sana, wanaweza ulizana wa labda King nini Vani Victor, tuliona ukiongea mambo fulani kuhusu King Donnex nini nini, labda waambie what happened kwako sasa, wewe mwenyewe uwaelezee what happened kiasi, alafu useme vile tumesuluhisha maneno sasa tuko shwari, ndio wenyewe mwenyewe watajie tu, kwa sababu naweza sema labda ilikuwa ni story tu, ilikuwa ni kiki nini nini, ile story yetu tu.
Kuhusiana na ile story ya kwetu, kwanza naomba uta edit hii part unipe, so that naweza share na marafiki zangu pia na mafansi zangu wajue saizi kuna peace, tuko vizuri, sisi ni mandugu. Najua kwanza tumesoma pamoja tangu tuko kwenye primary, tumesaidiana mengi sana kwa high school, unakumbuka. Sisi saizi sisi ni watu wazima, wewe ni baba, mimi ni baba. Kwa hivyo umenishika mkono mimi, umenitoa Nairobi hadi Mombasa, tujaribu kusaidiana kimziki, tunasukuma maisha na ulinisaidia sana. Mimi nimekuja huko nilikuwa na stress zangu za kimasomo za shule. Kwa hivyo nilikuwa nang'ang'ana nipate pesa niende nimalizane na shuleni, nichukue vyeti vyangu, nimalizane na shughuli za kishule. Kidogo ni ukweli ulijisacrifice, ulijitolea sana, ulininunulia mpaka cha kukula, ulinipa pa kulala, mpaka ungetumia mpaka madeni kwa sababu ya kunisaidia mimi. Kwanza kabisa niombe msamaha. Kidogo nilikufail. Kuna mahali ulikopa pesa sababu yangu mimi unisaidie mimi, si ndio?
Yeah.
Alafu mwisho wa siku after umekopa pesa sababu ya kunisaidia, nikaenda nikang'ang'ana ng'ang'ana na hustle zenye tulikuwa tunafanya hizi zetu hizi. Kweli pesa zilitoka, tulipata pesa. Pesa zenye nilipata, idea ya kwanza ilinikujia akilini ilikuwa ni kwenda shuleni kumalizana na mambo zangu za shuleni. Nikasahau ilifaa niclear kwanza deni ya wenyewe. Hapo ndo beef ilianzia, lakini kwa hapo naomba ni msamaha.
Ehe, nimemsamehe pale, ndo maana nikaweza kupatana naye, ndo tuweza kupiga story pia, tuweze kuomba msamaha mbele yenu pia, mshamsamehe kweli. Tumemaliza story, na sasa tutakuwa tunaendelea vizuri na tutakuwa tunapiga kazi kama kawaida. Huyu ni kama ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, si kama ndugu yangu, ndugu yangu tutatoka area moja. Nikija huku Nairobi yeye ndo tutakuwa tunashughulika naye tupiga mbili tatu hivi. Akija Mombasa pia niko tayari kumuonyesha hizi manjia jinsi anaweza fanya mambo na muziki. Ya hiyo ndio ilikuwa ni hali ya leo, hiyo ndio ilikuwa ni swala la leo. Tumeweza kupatana na King Donnex pale. This is the Vihiga Music Kingdom CEO. Yeah, this is the huyu ndo CEO wa Vihiga Music Kingdom pale. Nenda penye pale kwenye YouTube channel, naweza kusupport pale Instagram pale Facebook nini kila mahali, nenda pale uweze kumsupport na mambo yatakuwa vizuri sana guys. And guys, let us meet in the next episode.